Inaombwa bendi tuondoke kienyeji kuokoa wakati.
Access! Quick!
Mheshimiwa Rais, tukio linafuata hivi sasa ni tukio la kukabidhi bendera ya taifa ambalo litafanywa na Meja Jenerali Simuli.
Hizi bendera ya taifa kwa familia ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Kibali chako sasa. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi na kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, naomba nikukabidhi bendera ya taifa ambayo itakuwa ni kumbukumbu na historia kwamba hayati John Pombe Joseph Magufuli amewahi kuiongoza nchi hii kwa uadilifu na kwa kuwapenda Watanzania wote. Naomba nikukabidhi.
Asante. Baada ya tukio hilo kukamilika, inafuata sasa utaratibu wa wekaji mashada ya maua kwenye kaburi. Kwa kuanza, naomba nianze na familia ya hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet pamoja na watoto, karibuni. Naomba ajiandae Baba Askofu Gervas Nyaisongo aambatane na Askofu Cheyo wa CCT kwa pamoja. Baada yao namuomba Mufti Mkuu wa Tanzania. Inaombwa kwa viongozi ambao wanaweka mashada tutoke moja kwa moja tuelekee kwenye magari yetu. Tunaomba sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, akifuatiwa na Mheshimiwa Hafidh Ahmed, mume wake. Naomba Mheshimiwa Dr. Mwinyi Ali Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiambatana na Mama Mariam Mwinyi, mjiandae. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiambatana na Mama Mary Majaliwa, karibuni. Anafuata Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar na wa pili kwa pamoja.
Ndugu waombolezaji, inaombwa tusiondoke, bado taratibu zikiendelea.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, akifuatiwa na Mheshimiwa Job Yuston Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, karibuni. Mama Anna Mkapa, mjane wa hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Mama Siti Mwinyi. Inaombwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, karibuni. Wanafuatiwa na Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akiambatana na Mheshimiwa Aisha Suleiman Mohamed. Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, akiambatana na Mheshimiwa Asha Suleiman Mohamed, wakifuatiwa na Mheshimiwa John Samuel Malecela, Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na Mheshimiwa Mama Anne Kilango Malecela.
Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu, akiambatana na Mheshimiwa Mama Esther Sumaye. Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Mama Tunu Pinda, karibuni. Mheshimiwa Mama Asna Kawawa, mjane wa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiongozana na Mama Pinda kwa niaba ya Umoja wa Wanawake wa Viongozi. Mheshimiwa Mama Asna Kawawa, mjane wa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiongozana na Mama Pinda kwa niaba ya Umoja wa Wake wa Viongozi. Wanafuatiwa na ndugu Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa chama cha CCM Tanzania Bara. Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, na Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais na Sera, Uratibu, Baraza la Wawakilishi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa niaba ya mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Katibu Mkuu Kiongozi, akiambatana na mwenza wake Mama Zulaki Hashim Tibanganyuka. Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Zanzibar. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa Mheshimiwa John Shibuda, Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, akifuatiwa na Mheshimiwa Comrade Reverend Ndikuriyo, mwakilishi wa CNDD FDD, chama tawala cha Burundi. Mheshimiwa Commodore Reverian Ndikuriyo, mwakilishi wa CNDD FDD, chama tawala cha nchini Burundi. Mheshimiwa Daniel Bentu, mwakilishi wa Frelimo, chama tawala cha nchini Msumbiji. Ndugu Teresia Adriano Mtewele, mjumbe wa NEC. Mheshimiwa Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote. Mheshimiwa Balozi Wilson Masilingi, amidi wa mabalozi Tanzania nje ya nchi. Mzee Joseph Butiku, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Ndugu Monica Constantine, balozi mwenyekiti wa Shina. Mzee Samuel Bigambo, mwenyekiti wa baraza la wazee Chato. Mzee Salvatori Madafu, mwakilishi wa Wananzengo. Mwakilishi kutoka kampuni ya Yapi Makers. Na kufikia hapo ndio mwisho wa utaratibu wa uwekaji wa mashina.